Na kiongozi wa upinzani Jean Pierre Bemba amerejea DRC leo baada ya kuwa jela kwa takriban muongo mmoja huko Uholanzi, huku akitarajiwa kutoa changamoto kubwa katika kinyang'anyiro cha urais Disemba mwaka huu. Bemba ambaye mashtaka yake ya uhalifu wa vita katika mahakama ya kimataifa ya ICC yalifutiliwa mbali mwezi Mei kufuatia rufaa, alitua katika uwanja wa ndege wa DRC ambako maelfu ya wafuasi wake walikuwa wamevalia fulana, kofia na majoho yaliyokuwa na picha yake. Katika laini ya simu naungana na mtangazaji mwenzetu wa idhaa ya Kifaransa Roger Muntu. Kwanza kabisa, Roger, nini matarajio ya upinzani baada ya Bemba kuwasili hivi leo?
Hivi leo Mary, Jean Pierre Bemba, kiongozi wa upinzani wa Kongo ambaye hukumu za uhalifu wa vita katika International Criminal Court ulisema ICC zimevunjwa mwezi Juni, zimefika Jamhuri ya Democratic Republic of Congo leo Jumatano na kusababisha hatua mpya ya uendeshaji ya kisiasa na utulivu nchini. Polisi Mary, polisi walitumia gesi ya machozi ili kujaribu kueneza umati wa watu ambao unaambatana na Jean Pierre Bemba kutoka uwanja wa ndege wa Ndjili Airport, Ndjili Airport ambako alifika leo asubuhi, Mary.
Aha. Je, yeye Bemba mwenyewe amepata nafasi ya kusema lolote?
Ye Mbemba ye peka ayasema mingi mbele ya media, batu ba media ba mingi biko banangoya ngoja aseme leo magharibi, maybe atasema, ayasema mingi sana kufika yake hapo.
Na wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Bemba ushiriki wake unaweza ukaleta changamoto nyingi na vile vile kutia nguvu katika uchaguzi wa mwaka huu. Je, wewe ukiwa hapo kwa watu uliozungumza nao umeshuhudia hilo?
Wale tuliokutana kama for example Michelini Banzi unasema watu wa Kongo wamejaribu muda huu ni moja wa manachana 300 wa chana wa MLC cha Mbemba wakingojea uwanja wa ndege wa Ndjili. Mbemba aseme Mbemba itakuwa labda kuleta suluhisho na tuna lohitaji Kongo. Alisema vile bote balikuya hapa wanasema walifika Ndjili Airport usubuhi na ma bank na ma sign ase biko wanangoya biko na hope, bana hope kama yeye njo atakuwa candidate wabo.